Na kuna vitu zingine ambazo pia zimepitishwa zikiwa ndani kama nini kitu tunaita kuweka hii taxes kwa digital payment platforms ambayo unajua itaongeza transaction fees.
Mm.
Kwa mfano ukilipa kitu na M-Pesa, transaction fees itakuwa juu.
Mhm. Mm.
So hiyo ni kitu ambayo imepitishwa ikiwa ndani, sio propaganda.
Mm. Okay.
Na hiyo ni kitu ambayo itaturudisha kwa mfumo wa watu kutumia cash.
Mm.
Unajua tulikuwa tumeingia kwa mfumo ambao ukilipa fare ya matatu unalipa M-Pesa.
Unajua hata mimi siwezi kumbuka last nimebeba pesa kwa mfuko yangu lini.
Yeah.
Mm.
Ukilipa mama mboga unalipa na M-Pesa, kila kitu.
Oh, mlipa na pesa. Yeah. Yeah.
Hata pale mtaani ukikunywa chang'aa unalipa na M-Pesa. So Mbadi na Ruto wanaturudisha kwa mfumo wa cash.
Eh. Mm.
Mtu ataangalia sasa hizi transaction.
Naturudisha analog wale. Mm.
Wanaturudisha kwa mattress banking. Mattress banking, watu waweke pesa kwa mattress, mtu abebe cash akienda kufanya kila kitu.
Eh. Eh. Eh.
Wanafukuza watu kwa digital payment platforms.
Mm.
So vitu kama hizo ni vitu ambazo ni za utata, zilifaa zitolewe kusema ukweli, sio propaganda.
Mm. Okay.
Ingawaje pia watu walikuwa wanaongea propaganda, wengine ambao hawafahamu hiyo finance bill inasema nini walikuwa wanaongea propaganda.
Mm. Okay.
Lakini kuna vitu za ukweli ambazo ni za utata ambazo zilifaa kuondolewa.
Mm. Mm. Yeah, kwa hivyo kwa mwonekano wako, labda kwa mtazamo wako, unaona ni kama labda ilikuwa tu ni hii mambo ya duty on mitumba, custom, 5% custom duty on mitumba, na hii hiyo peke yake tu ndizo mambo zile masuala ambayo yana utata, ama kuna mengine zaidi ambao mm, mm, yeah.
Na hiyo iliondolewa. Kuna maswala mengi ambayo yalikuwa utata. Okay, hiyo finance bill iko na mambo mazuri kama hii kuondoa nini VAT kwa electric motorbikes, kuondoa VAT kwa batteries, yani motor vehicle, motorcycle batteries, kuondoa VAT kwa pharmaceutical inputs.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Hizo ni vitu mzuri.
Mhm. Mm.
Hizo ni vitu mzuri. But pia kuna vitu mbaya mingi ambazo zilifaa kuondolewa. Nimetaja tu baadhi ya hizo vitu.
Mm.
Kama ile ya mtumba 5% excise, nini customs duty ilitolewa kwa sababu ya kelele.
Mhm.
Na kuna vitu pia zingine zimekuwa dropped, but kuna vitu zimebakishwa kama hizi zile tunaita basic food commodities, vyakula, unga, mkate, nini, hizo vitu hazipigwi VAT.
Mm. Mhm. Mm. Kama unga, mkate. Eh, mhm. Oh, hazijakuwa zikipigwa VAT kwa muda.
Yes.
Aha.
Na zimekuanga katika ile category ya zero rated.
Mm. Yeah, essential products.
So katika hii finance bill wamezitoa katika category ya zero rated, wameziweka kwa category ya exempted.
Ah. Aha.
Unajua inamaanisha nini?
Oh, yeah, inamaanisha nini tueleze?
Kwamba CS anaweza kuzipiga ushuru at any time. CS anaweza
Oh, anaweza amua tu.
kwa sababu sasa haziko zero rated.
Eh.
Unajua kama ziko zero rated, hiyo hapo CS hana uwezo.
Okay. Eh. Ah, hapo patakatifu hapa paguzwi hapo eh.
Lakini ukiziweka kwa exempted, inamaanisha CS anaweza amka siku moja aseme tumeweka 8% VAT kwa mkate, kwa unga.
Mm. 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 Okay. Aha.
So ilifaa hizo bidhaa zibaki katika zero rated, ziwe zimelindwa kutokana na ushuru, kwamba haziwezi pigwa ushuru.
Mhm. Mm. Okay.
Sasa kuwekwa kwa exempted, hiyo itakuja kuongeza gharama ya maisha.
Aha. Okay. Oh.
Na kuna vitu zingine mingi ambazo bado ni za utata.